Leo tuna hii story sasa hapa, tuanze na UEFA kwanza, maana ligi bana ya UEFA tumeona kwamba timu ambazo za kupita zimepita, zilizotoka nazo zimetoka kama kawaida.
Yeah, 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 na maumivu makali sana.
Unaona? Ya, UEFA ndo hii hapa kama unavyoiona.
Ndio.
Kwanza tuanze labda na matokeo yaliyo mechi zilizopita zile ambazo zilikuwa ni robo fainali.
Yeah,
Bayern walidraw 1-1 na Villarreal. Wengi tuli expect Bayern anapita, lakini bahati mbaya ndo hivyo amedraw 1-1.
yeah,
Mimi mwenyewe mkeka wangu niliweka kwa Bayern, lakini ndo hivyo, bahati mbaya umechanika.
yeah, kweli naona
Hii vipi, unaonaje Villarreal kweli walikuwa wana kiwango cha kumfunga Bayern hao?
hapa naweza nikasema Unai Emery kidogo ame surprise watu, ame prove wrong watu.
Mm,
Ya, maana approach alizoingia nazo kwa face Bayern, naona Bayern kidogo labda walimuunderrate kidogo Villarreal, lakini sijui kwa nini hawakushtuka kule Spain, lakini tunaona anakuja Allianz Arena pale, tunaona bado anang'ang'aniwa pale na Villarreal.
mm. Yani ndio.
Kwa hiyo kidogo naona kidogo labda Unai Emery aliwaheshimu Bayern na akaona labda approach yake ambayo ataifanya inaweza ikazaa matunda, na kweli tukaona ikazaa matunda approach yake.
Ah, ndio. Mm.
Tunaona aliwaachia Bayern waka press wakashambulia, lakini tunaona goli la dakika za mwisho kabisa linakuja kuwalaza Bayern.
Kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ni upande wa Bayern. Okay, tulikuwa tuna mechi tena nyingine ambayo na yenyewe ilikuwa ni hii ndo kali kabisa ya Real Madrid na Chelsea. Bana, hii mechi bana ilikuwa ni kufa na kupona.
Yeah,
Chelsea ameanza vizuri kama unavyoona, kaenda kaenda kapata goli la kwanza, kapata goli la pili, kapata goli la tatu, lakini cha ajabu bana, utu uzima sijui ni dawa kweli.
yeah, yeah.
Modric anatolea pasi moja ile ya uhakika mpaka anafunga goli tunaona.
Ya, hapo kwa mimi ndo niliona hapo faida ya kuwa na wachezaji ambao wapo machua, wanajua nini wanafanya. Unaona, hicho ndo ambacho kina cost timu nyingi kwamba zinakosa wale mature players. Unaona, tunaona Madrid lakini bado ana mature players kama Modric anafanya mambo ambayo huwezi ukategemea, lakini pia credit kubwa tunampelekea kwa Karim Benzema ambaye amefanya kitu kikubwa katika hii michuano ya UEFA.
Sawa.
Tunaona anaibeba sana Real Madrid, lakini ni wachezaji ambao wana fighting spirit, hawakati tamaa mapema, sio kama timu zingine tunazoziona.
Mm,
Lakini hata ukiangalia kwenye game kwa approach ya Chelsea walioingia nayo, Chelsea tunajua walikuwa wameenda kufuata matokeo pale Madrid, lakini tunaona na pia na Madrid na wenyewe walikuwa sasa wana msimu wamelose UEFA, kwa hiyo wanataka kurudi kwenye consistency yao.
sawa sawa. Ndio.
Lakini pia tunajua Chelsea ndo bingwa, alikuwa bingwa wa UEFA msimu uliopita, lakini pia naye alikuwa anataka atetee taji lake.
Mm,
Kwa hiyo ilikuwa ni game ambayo ulikuwa huwezi ukafika tu na matokeo yako mfukoni kwamba nani anashinda. Kwa hiyo lazima kila mtu alikuwa amekuja kutafuta kitu atoke nacho. Kwa hiyo tukaona mtu ambaye amepata advantage tunaona Madrid, kutokana na tunaona watu walioamua matokeo ni mature players. Always I believe in mature players kwamba kuna kitu wanaweza wakideliver japo inachukua muda kidogo.
sawa sawa.
Lakini Chelsea sijawa underrate, waliingia na approach nzuri, walifight, lakini bahati haikuwa kwao.
Ndio, of course Chelsea walijitahidi sana, niliona walifight sana. Na mwenyewe na hapa sio mshabiki wa Chelsea, lakini kwa ile mechi walivyocheza niliwapa hongera sana.
Yeah, yeah, kwamba nilivyosema kwamba maana walivyoingia, walipopata magoli mwanzoni, tukajua kabisa mchezo umeshaisha, hamna kingine hapa kinachoendelea, lakini by surprise tunaona Modric anakuja anatoa assist ambayo ni ajabu.
Ah, ile assist bana, ile assist ni hatari, ile assist sijawahi iona.
Hatari. Yeah, yeah.
Okay, kuna mechi pia ndio.
Lakini pia
Kuna mechi pia zingine zilichezwa hapo, Liverpool na Benfica walidraw 3-3. Of course Liverpool mechi ya kwanza alipata advantage kubwa kwa kushinda 3-1. Kwa hiyo hii draw pia imemuongezea magoli mengi.
yeah,
Kwa hiyo amepita kwa aggregate ya 6-4.
yeah,
Lakini mechi ambayo pia ilikuwa ina upinzani ilikuwa ni kati ya hii Man City na Atletico Madrid.
ambao pia ilileta mpaka fujo uwanjani. Tuliona akina Foden wanafanyiwa faulo mle, yaani ni faulo nyingi sana zimetendeka.
Yeah. Yeah.
Hii mechi hii unaiona Atletico wali approach game vipi? Kwa sababu pia na red card ilitoka kwa mchezaji Felipe. Ali approach vipi Atletico hii mechi?
Kwanza tunajua kabisa kati ya game moja kati ya game ambayo ilikuwa ni ngumu sana ilikuwa game kati ya Man City na Atletico, kuanzia kule wakiwa nanili Uingereza, lakini hadi wamekuja Spain huku. Ni game ambayo kwanza kila mmoja bado alikuwa na chance ya kuweza kufuzu kwenda kwenye hatua ya nusu fainali.
Sawa
Sasa tunaona lazima inakuwa ni game yenye pressure kubwa. Unaona, kwa hiyo pressure, kwa game ilikuwa na pressure kubwa always.
sawa sawa.
Ukiwa na timu kama Atletico ambayo ni wachezaji wenye fighting spirit, Man City pia hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima migongano itokee ambayo baadaye itasababisha kama vitu kama hivyo, watu kuumizana, kupigana, na huwezi ukakosa red card, lakini all in all lazima mmoja apatikane ili kwenda hatua nyingine. Lakini wote wawili Atletico na Man City, kwa mimi nilikuwa naona wote walikuwa na chance ya kuingia, kwa sababu wote ukiangalia matokeo yalikuwa bado sawa. Man City matokeo yalikuwa na favor ya nyumbani, lakini bado Atletico alikuwa anaweza akapindua meza, lakini haikuwa bahati kwake.
Ni kweli kabisa, maana walifight na pia walikosa kosa chance za wazi tuliona, ila ndio hivyo, haikuwa bahati yao.
Yeah, kweli kabisa.